Mpya wa klabu ya Simba kwa miaka 3 ijayo ni Betway. Huyo ndiyo bosi wetu mpya, na fungu ambalo ameliweka ni bilioni 20 kwa muda wa miaka 3. Baadaye tutapata nafasi ya kuangalia namna ambavyo mdhamini mkuu wa klabu ya Simba wamekuwa wakiongeza thamani ya klabu yetu siku hadi siku. Makofi tafadhali kwa Betway. Baada ya wasilisho hilo la mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, sasa utaratibu wetu ni tofauti kidogo. Tutakwenda kwa mtindo wa maswali. Kwa hiyo wahusika hapa mbele akiwemo Bwana Jason pamoja na Mr. Jimmy, tutawauliza maswali kutoka kwao, tutapata majibu na baada hapo mambo mengine yataendelea, lakini vile vile kwa mwakilishi wa mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Salim Abdallah, vile vile na yeye tutamuuliza maswali machache juu ya udhamini huo, na baada hapo tutakwenda kupata maneno kutoka kwa mgeni rasmi na shughuli yetu itakuwa imeishia hapo. So now we are heading to the question and answer, and I would like to pose my question to Mr. Jimmy. Hope you are okay, eh? And you're ready. Start with Mr. Jimmy, huh? Good. So, Mr. Jimmy, nafikiri natafuta ni kwa namna gani Betway ni kwa namna gani Betway imejiandaa kupokea wateja wapya ambao sisi tunaamini kwa ukubwa wa Simba Sports Club na udhamini huu ambao tumeutangaza hii leo, tunaamini ya kwamba utawaletea wateja wengi na wateja wapya. Tunataka kufahamu capacity yenu Betway ya kuweza kuwa accommodate wateja wote wapya ambao watajiunga na Betway hii leo na kupata huduma kama ambavyo wanategemea.
Na washiriki wote kwa ujumla. Betway kama super brand nadhani tuna operate kwenye nchi nyingi, tuna uwezo wa kuaccommodate capacity yoyote ambayo itakuja kwenye mifumo yetu. Tuna mifumo ya kimataifa ambayo inaweza kupokea capacity yoyote kwa wakati wowote, lakini pia tukiangalia service ambayo tunaitoa, the app na website yetu ni rafiki zaidi kumwezesha yoyote yule ambaye atataka kuitumia service yetu kuweza kuona, tunasema it's a very friendly application in country, number one to be specific, yani kwamba in terms of the structure na namna system yetu ilivyo ni rafiki zaidi, na kwa mtu yoyote yule hata ambaye hana uelewa zaidi wa kubet anaweza akaingia na kuweza kujua namna gani ya kuweza kuitumia hiyo service. Kwa hiyo tuna utayari huu wa kuweza kuwapokea hao watu wapya, lakini pia tuna call center ambayo iko well trained kwa ajili ya kuweza kutoa maelezo ya kina ya namna gani ya kuweza kutumia service, lakini pia kumuelimisha yule mtumiaji wa mwisho namna gani ya kufanya responsible gaming.